Kuna haja ya nchi haswa kutoka pembe ya Afrika kuanza kuweka mikakati thabiti, kwani kando na ukame wa muda mrefu, mafuriko, kuenea kwa jangwa, kupanda kwa kina cha bahari, mamilioni ya watu wanalazimika kuondoka makwao kutafuta usalama, huku watafiti wakionya kuwa idadi ya watu barani Afrika huenda ikaongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Macharia Mbugua ambaye yuko Arba Minch, Ethiopia. Macharia, idadi ya wahamiaji inazidi kuongezeka kama taifa na Afrika kwa ujumla, mwelekeo ni upi?
Naam, kweli kama ulivyosema, na pia nimfahamishe mtazamaji ya kwamba mifumo ya sasa ya kimataifa pamoja na ile ya bara la Afrika bado haijatoa ulinzi tosha na haitoi ulinzi tosha, haswa kwa wale ambao wanalazimika kuhama, haswa wanaolazimika kuhama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio mjadala ambao unazungumziwa hapa jiji la Arba Minch, Ethiopia, na washikadau tofauti tofauti. Niliweza kuzungumza na mmoja wapo wa wazungumzaji wakuu ambaye ni Profesa Mekuria Argaw ambaye ni mwanasayansi wa mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Addis Ababa ambaye amebobea katika taaluma ya ekolojia na usimamizi wa rasilimali za kimazingira, na alikuwa na haya ya kusema.
Many of the Horn of African countries, the population will double by 2050. What does that mean? That means migration is inevitable. The serious impacts of climate change will continue in one way or another. So what does this require? This requires readiness in terms of policies. Migration, we cannot stop it because these natural disasters will force people still to opt for migration. So what does this mean for us as communities in the region? We really have to appreciate and understand the inevitable cases of migration that are coming because of the population increase in the near future, and the need for readiness by our policymakers.
Kwa sasa wito wa mapema unatolewa kwa jamii, huduma za umma pamoja rasilimali tofauti tofauti, haswa nchi tofauti tofauti kuweza kuwapokea wahamiaji hawa, kwani yote yatokana na mabadiliko ya tabia nchi.